Mmoja anaitwa Uyaina kapewa kidogo tu. Al-Aqra ibn Habis akageiwa naye huyu bwana. Zaidul Khail akageiwa naye huyu bwana, na Alqamatu ibn Alatha naye akageiwa huyu bwana, au wanasema wengine Amir ibn Tufaili, maana yake amejingikiwa huyu rawi katika watu wawili, akageiwa vile vile. Basi faqala rajulun, akasema mtu mmoja, ndugu zangu, pale kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ittaqillaha. Anaambua Mtume na huyu mtu kijidhahabu. Amesimama bwana mmoja anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Ni utomvu wa adabu wa hali ya juu aliofanya bwana huyu. Ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Faqala, Mtume akasema, wailak, ole wako, awalastu ahakka ahli al-ardhi an yattaqi Allah. Yani Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambia mimi sio mwenye haki zaidi katika watu wa ardhi ayattaqi Allah, katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi yangu mimi? Mtume anamwambia yule bwana yule. Yule bwana alikuwa ni mnafiki, anaitwa Dhal Khuwaisira. Ukwenda kwenye matabu unamkuta bwana huyu alikuwa ni mnafiki, na huyu ndo alikuja kuanza fitna mpaka kuuawa makhalifa kina Uthman ibn Affan na wengineo. Bwana huyu munafikun anamwambia Mtume ittaqillaha, kijidhahabu kilichokuwa kimetoka Yemen kimemtoa roho. Sikilizeni, unatakiwa ujue matawi, unatakiwa ujue asli, unatakiwa ujue msingi wa kitu. Khalid ibn al-Walid alikuweko pale baada huyo bwana kusema maneno yale, thumma walla ar-rajul, kisha yule bwana akaondoka pale huyo baada ya kusema maneno ya haya aliyosema utomvu wa adabu. Faqala Khalid ibn al-Walid, Khalid alikuweko pale akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala adhrib unukahu, hebu nipe ruhusa mie, si vyema huyu bwana nikamuondoa duniani, nikamuondoa shingo yake, nikamkata kichwa chake, nikampiga shingo yake, nikamuondoa duniani. Anakwambia wewe umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipe ruhusa ya Rasulullah niondoe kichwa chake. Faqala, sikiliza alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema maneno haya, la'allahu an yakuna yusalli. Khalid, la la'allahu an yakuna yusalli, usimkate kichwa, huenda huyu akawa anaswali. Huyu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha ya Rasulullah, mche Mwenyezi Mungu. Mtume anazuia, anasema huenda huyu akawa anaswali. Tendo la kuwa anaswali limemzuia huyu kufanywa nini? Kufyekwa na Khalid ibn al-Walid. Jamani, tunakwenda vizuri na mada. Tendo la kuswali limemzuia huyu kukatwa kichwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid akaona taa bado niendelee. Faqala Khalidun, Khalid akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kam min rajulin yakulu bilisanihi ma laysa fi qalbihi, ya Rasulullah, watu wangapi yakulu bilisanihi, wanasema kwa kutumia midomo yao, wanasema kutumia midomo yao, ma laysa fi qalbihi, hayamo katika nyoyo zao. Khalid anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kam min rajuli, anasema kuna watu wengi sana ambao huwa anasema kwa kutumia ndimi zao, ma laysa fi qalbi, yale wanayosema hayamo ndani ya mioyo yao, wanatumia ndimi tu basi. Na haya ndio waliokuwa wamejiri katika jamii tuliokuwa tunayo. Sasa sikiliza maneno ya dhahabu, sikiliza lulu inayotoka katika kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ichukue lulu hii ilinganishe na jamii yetu tunayokwenda leo, utapata jawabu, utajua kama kumbe kusoma muhimu kweli.
Huyu kasema kuna watu wengi ya Rasulullah wanasema kwa ndimi zao tu, lakini ndani ya mioyo yao hamna, ili apate ruhusa kumfyeka huyo ambaye alomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ittaqillaha. Mtume sasa anajibu, faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema maneno haya, inni, sikiliza bwana mkubwa, hakika mimi lam umar, mimi sijaamrishwa, anakiba fi qulubi nasi, mimi sijaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupekua ndani ya nyoyo za watu. Mimi sikupewa maamrisho yayo nipekue ndani ya nyoyo za watu eti nimjue kama huyu si mkweli, huyu hapa mkweli. Sikupewa nafasi hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.